Natoa shukurani zangu tena, asante ninyi nyote wana Dr. Wilson Swahili Channel. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa wale ambao mnafuatilia hii channel, mmefuata mwaka umeisha, tumeanza mwaka mwingine leo tarehe 3. Basi niko katika maandalizi ya huduma na bidhaa. Niko katika maandalizi ya huduma na bidhaa pia na maombi kwa ajili ya chaneli hii. Kwa hivyo unaponikosa kwa videos, usijali, sababu mtu lazima anayezungumza kwa niaba ya Mungu akiambia watu, mpaka lazima pia awe na wakati asikize pia Mungu anaposema. Kwa hivyo huu ni wakati wangu wa kusikia kutoka katika korido ya rohoni, nisikie Mungu ananiambia nini, ananielekeza nini, na kuandaa bidhaa na huduma kadha wa kadha kwa ajili ya watu wake mwaka huu. Kwa hivyo wewe ambaye hunipati katika video zangu siku 3, 2, 4 zimepita, niko katika maandalizi pia ya kiroho, ili kwamba tuweze kujua kile tunaweza kufanya ili tuweze kupata nafasi ya kusaidia watu katika maswali yao ya maisha, matatizo na changamoto nyingi ambazo zinawapata, mambo ambayo mnakumbana nayo katika maisha. Na mambo haya yanahitaji mahitaji, yanahitaji mkono wa Mungu, yanahitaji nguvu za Mungu na maarifa ya rohoni ili kusaidika kutoka kwa hayo. Hivyo basi weni wavumilivu watu wa Nairobi. Mungu akijalia tutaongea very soon. Nadhani Mungu akijalia wiki ijayo pengine nitakuwa Nairobi. Mungu akijalia nitaajulisha. Watu wa Tanzania nimeshawapatia mwezi wa pili. Sasa wiki ndio imesalia na tarehe nitawajulisha, lakini nafurahi vile mnaendelea, naona grupu inaendelea kukua kubwa, na endeleeni kuongeza namba zenu na kujihusisha na yule mtu wa Mungu na wale watu wa Mungu ambao wanahusika. Nafurahi kuona michango yenu pale vile mnavyokadiria ikue. Mungu awabariki. Nami najiandaa na kutayarisha bidhaa na pia huduma mbalimbali ambazo watu watahitaji. Mungu akusaidie. Asante. Msiponiona kwa video za kila siku ni kwa sababu niko katika maandalizi. Lakini kwa wale ambao mmetaka ile maombi yenye nilisema nitatengeneza ili niwatumie kwa email, basi nimefaulu kutengeneza, lakini katika ulimwengu, katika lugha ya Kizungu. So wale ambao mnaweza kuelewa Kizungu na mnahitaji, naomba mnitumie email zenu katika akaunti zenu za WhatsApp ili niweze kuwaforwardia. Kwa wale wa Kiswahili bado sijaweza kutafsiri vizuri kwa Kiswahili, kwa hivyo bado nimeshatengeneza aina moja ya Kizungu, lakini ya Kiswahili bado. Mungu atatujalia, nitafika pale. Asante na Bwana abariki.